Amen. Tukiwa tumesimama, tutalichukua neno la Mungu katika siku hii ya leo, na ningetamani kuona kwa maana kuna wengi ambao wanatufuatilia kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, wengine wanatufuata kwenye Rebi TV na wengine wanatufuata kwenye Consolation TV. Tunawakaribisha wote na wengine kwenye mitandao mbalimbali, hata kwenye redio mbalimbali ambao zinapeperusha ujumbe huu. Kwa hiyo tumepata neema kuwa mbele za Mungu, na najua siku hii ni siku Mungu aliyoifanya, siku nyingine ambao tena Bwana anakwenda kuongea nasi na pia anakwenda kutuponya na kuweza kutufungua katika yale yaliyotufunga. Haleluya! Kama unaamini mpe Bwana makofi mazuri katika jina la Yesu. Kwa wale wanaotufuatilia leo tuna ujumbe ya kwamba haya yametupata kwa ajili ya nani? Haya yametupata kwa ajili ya nani? Ndio ujumbe tulio nao kwa wale wanaoandika. Haya yametupata kwa ajili ya nani? Mateso tuliyo nayo yametupata kwa ajili ya nani? Maumivu niliyo nayo yamenipata kwa ajili ya nani? Tabu ninazopitia katika ndoa yangu yamenipata kwa ajili ya nani? Nani anayesababisha haya mateso yawepo ndani ya maisha yangu? Nani anayesababisha uchungu huu uweko juu ya maisha yangu? Nani aliye mwanzilishi au ni nani aliye nyuma ya zaruba au ya zoruba ya zaruba inayokuwa katika maisha yangu? Nani aliye, ni mkono wa nani ulio nyuma ya haya yanayotupata? Katika kitabu cha Yona mlango wa kwanza, tuende kusoma neno la Mungu kwenye kitabu cha Yona mlango wa kwanza, mlango wa kwanza, Yona mlango wa kwanza, na wengine watafungua kitabu cha Esta mlango wake wa 3 na mlango wa 4. Yona mlango wa kwanza na mstari wake ule wa 4. Mstari wa 4. Yona mlango wa kwanza mstari wa 4. Lakini Bwana akaituma upepo mkuu baharini, ikawa tufani kubwa baharini, hata merikebu ikawa karibu na kuvunjika. Basi wale mabaharia wakaogopa, kila mtu akamwomba Mungu wake, nao wakatupa baharini sheheni iliyo, nao wakatupa sheheni iliyokuwa merikebuni ili kupunguza uzito wake. Lakini Yona alikuwa ameshuka hata pande za ndani za merikebu, akajilaza akapata usingizi. Basi nahodha akamwendea akamwambia, una nini ewe ulalaye usingizi? Akamwamsha akamwambia, mwombe Mungu wako, labda Mungu huyo atatuokoa au atatukumbuka tusipotee. Wakasemezana kila mtu na mwenzake, haya na tupige kura, mpate kujua mabaya haya yametupata kwa sababu ya nani. Basi wakapiga kura, nayo kura ikamwangukia Yona. Ndipo wakamwambia, tafadhali utuambie wewe ambaye mabaya haya yametupata kwa sababu yako, kazi yako ni gani? Kazi yako ni gani? Nawe umetoka wapi? Nchi yako ni nchi ipi? Nawe u mtu wa kabila gani? Katika kitabu cha Esta Mlango wa 3 mstari wa 15 inasema hivi: kwa kuharikishwa na amri ya mfalme, matashishi walikwenda na andiko lililotolewa katika mji wa ngome ya Shushani. Mfalme na Hamani waliketi kunywa, lakini mji wa Shushani ulifadhaika. Esta mlango wa 4 mstari wa kwanza. Wakati Mordekai alipojua yote yaliyokwisha kufanyika, alirarua mavazi yake na kuvaa nguo za magunia na kujipaka majifu, akaenda mjini akiomboleza kwa sauti na kwa uchungu. Rudia mstari wa kwanza katika Esta mlango wa 4 mstari wa kwanza. Wakati Mordekai alipojua yote yaliyokwisha kufanyika. Amen. Tulia pale uliko. Haya yametupata kwa ajili ya nani? Ina maana haya yamesababishwa na nani? Ujumbe wetu ni ulizo. Matatizo tunayopitia, uchungu tunazopitia yameletwa na nani? Maana tunapoyaona tunaona ya kwamba ni mambo yasiyo ya kawaida. Kuna mkono wa mtu. Haleluya. Ambia jirani yako kuna mkono wa mtu. Kuna mkono wa mtu nyuma ya haya, kwa sababu zoruba haiwezi kuvuma kiasi hiki kama hakuna aliye nyuma ya haya mambo. Mateso haiwezi kudumu kiasi hiki kama hakuna mtu anayekuwa nyuma ya mateso haya. Ndoa haiwezi kuharibika kiasi hiki kama hakuna mkono ulio nyuma ya haya. Ndoa haiwezi kuvunjika kiasi hiki kama hakuna mkono wa adui ulio nyuma ya haya mambo yanayotendeka. Bwana asifiwe. Katika mambo takayoyaona duniani, yawe mema au yawe mabaya, kuna mchochezi au kuna mwanzilishi au kuna chanzo cha yale ambayo watu wanapitia. Hata tukienda katika nchi yetu ya DRC ya Kongo, mauaji na mateso, vita vya kila siku, mateso ya kila wakati, haiwezi kuwa hivyo kama hakuna mikono ya wanadamu, kama hakuna mikono iliyo nyuma ya wale ambao wanasababisha vita isije ikaisha au kumalizika katika nchi. Kuna mkono wa watu. Haleluya. Mateso haiwezi kuwa katika familia kama hakuna chanzo. Na siku zote unapofika katika mambo ambayo yanarudilia rudilia kwenye maisha yako, jaribu kujiuliza, nani ndiye aliye nyuma ya mambo haya? Kama hujafikia pale, utaangamia, kwa sababu ulizo hili linatafuta mwanzilishi, na linapompata inabidi limuondoe ili haya yamalizike. Haleluya. Unapojiuliza kwa nini haya yanatokea, nani ndiye mwanzilishi, nani ndiye chanzo, mateso haya yanaletwa na nani? Nataka nimtambue, na nikisha kumtambua niangalie jinsi ya kupambana naye, nimuondoe ili haya yasiwepo tena, ili haya yasiendelee tena. Haya yameletwa na nani?
Katika usomi wa kitabu cha Yona, Yona alikuwa ni mtumishi wa Mungu, lakini sehemu ambayo tunachukua ni ulizo ya hawa watu. Yona ni mtumishi wa Mungu. Yona jina lake linamaanisha hua. Hua ndio maana ya jina la Yona, lakini ni mtumishi wa Mungu. Lakini sisi mahali tuliko ni kwa ile mstari wa 7. Haya, tupige kura, tufanye uchunguzi, tupige kura tujue anayesababisha dharuba hii iweze kutusimamia katika safari yetu. Kwa sababu tulipoanza safari sisi tunaenda Tarshishi kufanya biashara zetu, na ni kawaida yetu, ni kawaida yetu na ni njia yetu tunapitiaka kila mara, na tunanunua mizigo tunaipeleka na inafika Tarshishi. Lakini kwa nini leo tunapata viambaza? Kwa nini leo tunapata zoruba? Tupige kura tuone haya yamesababishwa na nani. Wangapi wananielewa hapa? Utanielewa. Hawa ni wafanyabiashara ambao walikuwa wanatoka Yopa na wanaenda kufanya biashara Tarshishi, na ilikuwa ni njia yao tu kwenda Tarshishi, kwenda kufanya biashara, na ilikuwa ni kazi zao za mikono, ni kazi zao, ndio maisha yao kufanya biashara. Lakini ikafika mahali wakabeba mtu mmoja ndani bila kumuuliza kazi yake. Yeye hakuwa na mzigo wowote, yeye hakuwa na biashara yoyote, yeye alikuwa mikono mitupu tu, anajikimbilia aende Tarshishi. Kazi yake ilikuwa kazi nyingine. Kwa hiyo akasafiri na hawa watu. Biblia inasema katika mstari wa 4, Mungu akaleta zoruba kubwa katika bahari. Bahari ikachafuka mbele ya wafanyabiashara. Bahari ikashindwa kupitisha wafanyabiashara. Wafanyabiashara wakajiuliza, kwa nini tunapata zoruba? Kwa nini tunapata mateso? Ijapokuwa ni safari yetu ya kila siku, ijapokuwa ni njia yetu ya kila siku, lakini kwa nini tunapata mateso? Tunapata ukuta mahali ambapo tunapita mara kwa mara. Wakaambiana kila mtu aombe Mungu wake. Walikuwa watu wa miungu. Kila mtu akaomba Mungu wake, akaomba Mungu wake. Akaona kwamba haiendeki. Miungu ikashindwa kuondoa zoruba. Miungu yao iliposhindwa, yule mkubwa wa meli akaenda, akajua katika chombo hiki kuna mtu bado hajaomba. Kuna mtu bado hajaomba. Tulipakiza mtu hapa na huyu mtu hatujamuona. Wakamtafuta, wakaingia ndani, wakakuta yeye analala. Wakamwamsha, ndugu, amka. Una nini unayelala? Hujui kwamba tuko kwenye hatari? Tayari tumetupa biashara yote, tumeitupa kwenye bahari. Biashara yote tumeitupa kwenye bahari. Lakini tumefika mahali tunajiuliza, haya yametokana na nani? Kwa sababu tumetupa biashara kwenye bahari tukidhania kwamba meli itakuwa punguza uzito wake. Lakini sasa hatuone mabadiliko, na kwa sababu hatuone mabadiliko, maana yake kuna mwanzilishi wa mambo haya. Lazima ujiulize. Amen. Lazima kuna mwanzilishi wa mambo haya. Hatuwezi kunyanyasika, hatuwezi kupigika hivi kama hakuna mtu. Una nini ulalai?
Akaamuka, wakamwambia basi na wewe, sisi tumeshaomba, na wewe omba. Omba Mungu wako, labda atatuokoa, kwa sababu sisi tumeomba, bado zoruba inaendelea. Tumetupa biashara yetu ndani ya bahari, lakini tumeona kwamba na bahari inataka kutumeza, imemeza biashara na bado inatutafuta, bado inatutafuta. Haleluya! Usipofanya uchunguzi wa maisha yako, perte za kila mara utapata shida. Usiwe mtu anasema nishazoea, nishazoea, nishazoea. Umezoea, lakini mateso haizoei. Huwezi kusema umezoea mateso wakati ambapo kuna vyanzo. Watu hawa wakapoteza mizigo yao, lakini bado zoruba ikatafuta maisha yao. Na hapo wakaanza kujiuliza, kwa nini tunataka kufa? Na hii ni safari yetu ya kila siku. Yona omba. Yona akashindwa kuomba. Wakasema tupige kura, tupige kura, na kura yetu inasema ni nani tunatafuta katikati yetu, kwa sababu hakuna mtu anayekubali kwamba yeye ndio mwanzilishi wa mateso. Tutapiga kura, kura yenyewe itatuonyesha yule aliye nyuma ya hii zoruba. Haleluya! Kura itatuonyesha. Haleluya! Inabidi kanisa lifike mahali, inabidi mama wafike mahali, wababa wafike mahali, juu ya mateso yao waulize, tupige kura, tuende mbele ya Kristo, tuende mbele za Mungu, tuende tumuulize mateso yaliyo kwenye ndoa yanatokana na nani, yamesababishwa na nani, na chanzo chake ni nini? Lazima wamama na wababa wajiulize, wajiulize haya yametokana na nani na yametokea wapi, nani aliye chanzo cha haya maneno, ili tusije tukafa, tusije tukafa, tusije tukaharibikiwa vitu na maisha.
Amina. Amina.
Wakauliza ni nani aliyemwanzilishi? Hakuna anayeitika. Hata kwenye jamaa kukiwa mateso, watu wanapigana tu, lakini hakuna anayejiitika kwamba ni mimi niliyesababisha haya mambo. Nilienda kwa mchawi au kwa mlozi, alafu mnapoona haya yanayokuwa ni kwa ajili yangu. Hakuna anayeitika. Kwa hiyo tuende mbele za Mungu akate maneno. Haleluya!
Amina.
Kura itakata maneno.
Amina.
Tufanye uchaguzi ambaye itatuonyesha mateso yameletwa na nani.
Amina. Amina.
Wakapiga kura, wakapiga kura, na hizi kura ikamwangukia Yona. Yona wakamuuliza, kwa nini? Kwanza umetokea wapi? Na uko wa kabila gani? Kazi yako ni nini? Uko wa nchi gani? Maulizo ine wakamuuliza. Na ulifanya nini? Akawaeleza. Kumbe wangemuuliza mbele hawangepoteza mizigo.
Amina.
Ungeuliza Mungu mbele haungefika kiasi cha ile mateso. Tatizo lako ulikuwa unapambana pambana, unapambana pambana, unapambana pambana, umekia kumuuliza Mungu nyuma na mambo imeshaharibika. Unajua watu huwa wanafika kiwango cha kufika kwenye maombi wameshaharibika kabisa, wako gravema, wako manake mateso yamewafika mpaka kwenye shingo, ndiko watu wanatafuta Mungu. Ungetafuta Mungu mbio, mateso hayangekuwa kiasi kile. Hawa walipambana kwa nguvu zao, wakatupa mizigo yao, wakatupa kila kitu, wakakubali perte waponye uzima, na uzima ikawa haiponywi mpaka wapige kura, mpaka wafanye uchunguzi wa maisha yao, wafanye uchunguzi ya safari yao, katika chombo walibeba nani? Haleluya! Katika maisha yako umebeba nani? Na anatokea wapi?
Na nchi yake ni gani? Na kabila lake ni gani? Na kazi yake ni gani katika maisha yako? Uliza jirani yako, mateso uliyo nayo yanatoka wapi? Ulize tu. Unatoka nchi gani? Unatoka nchi gani? Kabila lako ni gani? Kazi yako ni gani? Na unaenda wapi? Na unaenda kufanya nini? Ifike mahali tuulize, tunapopata mateso ya kujirudia, ya kujirudia, ya kujirudia, ya kujirudia, ya kujirudia, tusijifananishe na Ayubu, tusijifananishe na Lazaro, tusijifananishe na watu waliopigika katika miaka iliyopita.
Ndio.
Lazima tupige kura. Haleluya!
Amina.
Tupige kura. Hai, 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 hai.
Amina.
Tupige kura, tupige kura.
Amina. Amina.
Kura ikaangukia Yona.
Amina. Yes. Amina.
Mtu mbaya kura itamwangukia.
Ndio.
Itakuwa ni kupona yako, itakuwa ni kuokolewa yako, itakuwa ni kushinda yako.
Ndio. Ndio. Ndio.
Piga kura mbele za Mungu. Uliza Mungu, mabaya haya, haiwezekane mtu aliyenipenda aanze kunipiga kiasi hiki. Haiwezekane mtu aliyenipenda katikati ya wanawake, katika nchi ya Kongo, katika Afrika, akanichagua, akaninenea mazuri, lakini amegeuka. Haya yanaletwa na nani? Na yanatoka wapi? Yanatoka nchi gani? Utagundua kwamba imetoka kwa mapepo. Utagundua kwamba imetoka kwa poligami. Utakumbuka kwamba imetoka. Unapofanya uchunguzi, mbingu zitakufunulia na kusema hii yametokana na hii, na kwa sababu umejua chanzo, unapambana sasa, unalipa bei, na unapolipa bei unaona Yona naanguka.
Amina.
Haleluya!
Amina.
Walimuuliza Yona, tufanye nini Yona?
Yes.
Yona akasema, sina jinsi, mimi ndiye mmepata mateso kwa ajili yangu. Wakamkamata Yona wakamtupa baharini, na bahari katulia. Wakafika Tarshishi, wakafika kule walikoendea. Umeshindwa kufika kwenye hatima ya maisha yako, umeshindwa kufika kwenye lengo la maisha yako, kwenye lengo la ndoa yako. Kuna kitu ambacho kimebeba, umebeba katika bato yako. Kuna kitu umebeba katika maisha yako, na hiki kitu ndicho kimesababisha usifike kwenye ulielekea. Haleluya!
Amina.
Nataka ufike wakati ya leo, nataka ufike asubuhi ya leo, nataka ufike siku ya leo, katika sheria tu moja tu, katika sheria tu moja tu, ujiulize na uulize maisha yako, umebeba nani?
Amina. Yes. Amina. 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 Yes.
Uliza maisha yako, umebeba nani? Kwa nini tunakwama? Kwa nini hatuendelei? Kwa nini hatupenye? Kwa nini hatutoboi? Kwa nini tunafanya mipango roho ya mauti inaingia? Kwa nini? Nimebeba nani katika maisha? Nimebeba nani katika maisha yangu ambaye amekuwa mwanjilishi wa mateso? Haleluya!
Amina.
Katika kitabu cha Esta neno linasema wakawa Hamani na mfalme wakala na kunywa, lakini mji ukalia, mji ukalia, watu wakalia. Kwa sababu ya nini? Kuna barua ya kifo, ya mauaji, ya mauti ambayo imeandikiwa juu ya kabila 12 za Israeli au juu ya Waebrania, na hii barua imetiwa sahihi na mfalme. Kwa hiyo mfalme pamoja na Hamani wakafurahi, wakakula fete, lakini watu wengine walio na huruma wakalia. Walipolia, Mordekai akajiuliza, hawa watu wanalia nini? Akapata habari zote ya kwamba watu wanalia kwa sababu wanajua tarehe fulani mnakwenda kufa. Neno la Mungu linasema akachunguza. Alipochunguza, alipoangalia, akagundua ya kwamba Yote ni kweli, na akajua namba ya ile barua na akajua tarehe ambayo watu watakufa. Alipojua tarehe, ndipo maandiko yanasema akalia, akavaa gunia, akavaa saki. Hauwezi weza kuomba kama hujui chanzo cha mateso yako. Huwezi weza. Kwa sababu aliona kwamba hapa tunakufa. Kumbe mateso haya yamesababishwa na huyu anayefurahi. Kwa nini Hamani anafurahi? Kwa nini mfalme anafurahi? Kwa sababu mpango wao wanaona kama itatimia. Kwa hiyo mateso ya Wayahudi yalikuwa na mtu aliyeipangia, aliyeiwazia, na aliyeiwazia akafanya hila, akafanya hila watu wanaokaa salama ili awapangie kuuawa. Watu wanaokaa salama akawapangia mauti na akafanikiwa. Lakini wale waliolengwa kuuawa walipopata habari, walipofanya uchunguzi, wakakutana nyuma ya ile mauaji, Hamani iko nyuma. Mateso yoyote kuna mtu nyuma. Zoruba yoyote, hata vita ya nyumba yako, kuna mtu nyuma mama. Kuna mtu nyuma. Akatambua. Maandiko nasema alipochunguza, alipoangalia, akagundua ya kwamba ni kweli kabisa. Alipopata habari, akafanya utafiti, akafanya uchunguzi, na katika uchunguzi aliofanya akagundua kwamba ni kweli watakufa. Ndipo wakaingia kwenye maombi. Huwezi kuweza kuomba wala kuhusika na vita kama hujui vita vinatokea kwa nani na vimesababishwa na nani na vinatokea na vimepangwa kiasi gani. Na wakati walitambua Yona kwamba ni Yona, wakamtupa katika bahari na maisha yao yakafika Tarshishi. Yakafika Tarshishi. Ili maisha yako yafike, lazima ugundue, ili uishi tena, ili Wayahudi waishi tena, lazima adui yao asifikie tarehe aliyoipanga. Haleluya.
Amina.
Adui yako asifikie tarehe aliyoipanga asubuhi ya leo.
Amina.
Adui yako asifikie tarehe aliyoipanga asubuhi ya leo.
Amina. Yes.
Kabla tarehe yake haijafika, tarehe yako ienee.
Amina. Amina.
Haleluya, tarehe yako iwe.
Amina.
Tarehe ya ukombozi wako isimame katika jina la Yesu.
Amina. Yes.
Katika jina la Yesu.
Amina.
Kabla adui hajakuua, Mungu atokee.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Mungu atokee. Haleluya.
Amina.
Kabla adui hajakuua, Mungu atokee.
Yes.
Haleluya.
Amina.
Kabla adui hajakuua, kura itokee.
Amina. Amina.
Ay, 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 ay.
Yes.
Wako watu hapa washangilie Bwana.
Amina.
Wako watu hapa wainue Mungu.
Amen. Amina.
Wako watu hapa piga yowe.
Amina.
Haleluya.
Yes.
Wako watu hapa wainue Jehova katika jina la Yesu.
Wow. Amina. Amina.
Kabla tarehe adui aliyoipanga ifike, lazima kura iwe, lazima wokovu ikutokee. Mstari wa mlango wa 7 katika kitabu cha Esta, mlango wa 7, wacha tusome hapa neno. Wacha tumalizie katika neno hili. Katika mlango wa 7 mstari wa 5 utaona kitu moja hapa. Ukianzia mstari wa 4 nasema, kwa kuwa mimi na watu wangu tumegeuzwa kwa kuangamizwa, kuchinjwa na kuharibiwa, kama tungalikuwa tumeuzwa tukawa watumwa wa kiume na wa kike, ningefanya meza, ningenyamaza kimya, Kwa sababu shida kama hii isingelitosha kumnusuru na kumsumbua mfalme. Mfalme Ahasuero akamuuliza Malkia Esther, ni nani huyu? Yuko wapi mtu huyu aliyethubutu kufanya jambo kama hili? Mfalme akauliza, yuko wapi yule mtu aliye nyuma ya haya mauaji unaonielezea? Yuko wapi mtu aliye nyuma ya hii zoruba? Yuko wapi mtu aliye nyuma ya mauti? Na ni nani? Jina lake nani? Na yuko wapi? Alifanya haya kwa ajili ya nani? Na kwa ajili ya nini? Aliyefanya hizi njama ni nani? Wayahudi walipoona zoruba inavuma, mateso, wakaomba Mungu, wakapiga kura, na kura ilikuwa ya maombi. Wakaita Jehova, wakaita Mungu. Mungu, tunaomba kabla ile tarehe ya Hamani ifike, tunaomba utokee. Kabla tarehe ya Hamani ifike, kabla ya mauaji yetu, nataka unitokee Mungu, tututokee Bwana, ili Hamani asifurahi kwa vile ametuangamiza.
Amina. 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 Yes.
Haiwezekane kabila mzima liangamie, haiwezekane jamaa mzima liangamie.
Amina. Amina.
Wako wapi wa mama? Wenyewe wataomba juu ya waume zao, wenyewe wataomba juu ya watoto wao.
Amina. Yes.
Haiwezekane Mungu, watoto wangu kuangamia.
Yes. Amen.
Shetani amepanga kuwaua.
Amina.
Haiwezekane Bwana, watoto wangu kuuawa.
Yes. Amina.
Haiwezekane Bwana, mume wangu kuuawa.
Amina. Yes.
Haiwezekane Bwana, watoto wangu kuuawa.
Amina. Amina.
Haiwezekane Bwana, biashara yangu kuuawa.
Amina. Yes.
Haiwezekane Bwana, familia yangu ibakie chini.
Amina. Amina. Amina.
Nataka nijue aliye mwanzilishi ya umasikini, ya mateso, ya taabu, ya migonjwa, ya magonjwa, ya mikosi, ya balaa.
Amina. Amina. Yes. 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 Yes.
Nataka nijue, nataka nijue, nataka nijue, nataka nijue.
Amina. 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 Amina.
Ai, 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 ai.
Yes.
Nataka nijue, nataka nijue aliye mwanzilishi wa haya mateso,
Amina. Amina. Yes. Amina. Ndio.
kwa sababu mateso haiwezi kuwa hivi kama hakuna mtu nyuma. Maisha haiwezi kukauka hivi kama hakuna mtu. Walipokuwa katika yale maombi, wakapata mbinu za maombi, ndipo Mungu akafunulia Malkia, akafunulia Malkia. Malkia maana yake mke wa mfalme. Haleluya. Mke wa mfalme akafunuliwa kwamba alika mfalme kwenye chakula, na adui naye aje, Hamani naye aje, naye aje, kwa sababu atakapokula mfalme, alafu ndipo utaongea habari zako.
Amina.
Najua mfalme ndiye ana neno la mwisho, ana neno la mwisho kwa mambo haya. Haleluya.
Amina.
Mfalme ndiye ana neno la mwisho. Malkia Esther ni mfano wa kanisa. Haleluya.
Amina.
Na mfalme wetu Ahasuero ni mfano wa Mungu wetu wa Kristo. Na Hamani ni mfano, nao ni mfano wa shetani anayeitikisha shetani. Yesu alimuitikisha Goligota. Yesu alimuitikisha kaburini mpaka kuzimu akamnyang'anya funguo.
Amina.
Kwa hiyo huyu ndiye ana uwezo.
Amina. Yes.
Huyu ndiye ana uwezo. Malkia akaalika mfalme, wakaja akakula na wakaja wakala. Akamwambia Malkia, niambie, una hii karamu sio ya kawaida. Hii mapishi sio ya kawaida. Hii mapishi kuna kitu nyuma. Esther akamwambia hakuna kitu. Kesho tena mkuje. Iko naangalia, iko naona gisi anatembea kama Mungu alivyomwambia. Mungu hakumwambia nene kwa karamu ya kwanza. Naomba nene kwa karamu ya pili. Ndio mambo yatakuwa yamewezekana. Tarehe yake itakuwa imefika. Ingekuwa wewe kwa sababu uko haraka, Ungesema pale kwa ile ya kwanza. Lakini yeye akaenda kama Mungu alivyosema. Na alipoenda kama Mungu alivyosema, ndipo akafanikiwa.
Amen.
Kanisa linahitajika liulize Mungu kwa ajili ya kizazi hiki, kwa ajili ya maisha yetu, ili tuone kutokusikia ya watoto, kutokusikia yetu, kutokuokoka, kutokumjua Mungu inatokana na nani? Kuna mizizi gani katika maisha yako? Alafu akapata ile wazo na akaitekeleza. Sasa mfalme akamwambia, kuna nini? Akasema hakuna kitu, kesho mkuje. Walikafika kesho tena, wakafika wakala. Hamani akasema hii karamu sijui kama tena, naona Mordekai yuko kwenye mlango ambaye ni adui yangu, tena hana susi, hana mawazo, hatetemeki, yani anakuwa, yani iko na furaha. Kuna nini kinachompa furaha Mordekai ambaye nimepangia mauti na habari zimemfikia kwamba atakufa? Kilichomleta Mordekai asilie, alijua maombi imefika. Haleluya! Alijua maombi imefika.
Amina.
Alijua maombi hayozake.
Amina.
Alijua ya kwamba Mungu iko juu ya Hamani.
Amina.
Lazima kanisa lijue ya kwamba tumepewa mamlaka juu ya shetani na juu ya malaika zake, juu ya magonjwa, juu ya laana, juu ya mikosi.
Amina. Yes. Amina. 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 Amina.
Kanisa ni bibi harusi, limepewa uwezo, limepewa mamlaka, limepewa nguvu ya kuharibu kazi ya shetani.
Yes. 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 Amina. Amina.
Kanisa lina nguvu.
Yes.
Kanisa ni bibi harusi. Kanisa lina bwana harusi. Siku zote bwana harusi hushuka na kulitetea kanisa, hushuka na kuwatetea watu wake. Sasa hapa ndipo mfalme akamuuliza, wacha kutusungusha, kuna maneno yaliyo nyuma ya hii karamu yako. Haleluya.
Amina.
Acha Mungu akuulize, anasema hii sadaka, hii sadaka na hii maabudu na hii maombi, kuna kitu nataka kuniambia.
Amina. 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 Amina.
Hawezi niabudu hivi, hawezi nitukuza hivi, hawezi cheza mbele ya watu wote hivi, hawezi cheza kuliko watu wote.
Amina. Amina. Yes. Amina.
Kuna kitu nataka niambia, kwa sababu hawezi cheza hivi, hawezi cheza hivi, hawezi toa sadaka kiasi hiki kama hakuna maneno unayotaka kuniambia.
Amina. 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 Yes. Yes.
Niambie mapema, niambie mapema, niambie mapema.
Amina. Amina. Amina.
Hawezi cheza hivi, hawezi kuwa mwaminifu hivi, hawezi kazana hivi, hawezi omba hivi kama hakuna kitu.
Amina. Amina. Yes. Amina. Amina.
Hawezi toa sadaka kama hivi kama hakuna kinachokuchochea.
Yes. Yes.
Hawezi.
Amen.
Mfalme akamwambia hawezi.
Amina.
Malkia, niambie haraka, masikio yangu yanawasha ikusikilize, kwa sababu umenipa chakula, kwa sababu umenisongea, nimekula, nimeshiba.
Amen. Amen. Amen.
Niambie unachotaka, hata nusu ya ufalme nitakupa, hata nusu ya ufalme nitakupa, hata nusu ya ufalme nitakupa.
Yes. Amina. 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 Yes. Amina. Amina. Amina.
Niambie, hata nusu ya ufalme nitakupa.
Amina. Oh, Jésus.
Niambie Malkia, hata nusu ya ufalme nitakupa, kwa sababu umenipikia chakula, kwa sababu umeninywesha.
Amina. Oh. Amina. Yes. Yes.
Nimesikia nina furaha, nimesikia nina amani, nimeshiba, nimekunywa.
Amina. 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 Amina.
Niambie, niambie nikubariki, niambie haja, haja ya moyo.
Amina. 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 Hallelujah.
Ai, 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 ai.
Amina. Yes.
Niambie haja ya moyo wako, haja ya moyo wako.
Amina. Amina. Amina.
Hai.
Amina.
Niambie haja ya moyo wako.
Yes.
Mfalme akamuuliza Malkia, wewe ni mke wangu, umeenda zaidi ya mke, umeenda zaidi ya mke, umenipa chakula, nimeshiba.
Oh, Jésus. Amina. Ndio. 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 Ndio.
Niambie haja ya moyo wako, niambie maumivu ya moyo wako, Niambie maisha yako, niambie maisha yako.
Amina. Amina. Yes. Yes.
Wako wapi watu wanaoomba Mungu, wanaofurahisha Mungu kwa njia ya maisha yao?
Hallelujah. Amina. Amina.
Hawezi ishi utakaso kiasi hiki.
Amina. Amina. Amina.
Niambie kuna kitu,
Oh. Amina.
niambie kuna kitu. Malkia alikuwa, Biblia inasema alikuwa amenawa vizuri, alikuwa ameoga vizuri, amepakala mafuta na marasi, na amevaa nguo ya kimalkia, amevaa nguo ya kimalkia, amepika chakula, mfalme amekula, mfalme akafurahi. Anamuona, naona malkia, anasema no, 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 no. Hii ni maandalizi makubwa, lazima kuwe kitu, lazima malkia awe na message, awe na ujumbe ndani yake. Nifunulie kilicho kwenye moyo wako mama.
Amina.
Umeniweka chini mama, niambie, umegusa moyo wangu, nimekula, nimekuona uko mrembo, umerembuka mbele yangu, niambie moyo wako kuna nini? Tatizo ni kwamba watu hawajui kumkaribia Mungu. Watu wanakaribia Mungu mikono mitupu. Watu wanakaribia Mungu hawana sifa zake, hawana maabudu kwenye mioyo, wanakauka. Watu wanamkaribia Mungu hawataki kumwabudu, hawataki kumshangilia, hawataki kumtolea, hawataki. Yani watu wanakuja wako nje, wako out kabisa ya ibada. Kwa hiyo wanashindwa kugusa moyo wa Mungu. Mwanamke akikaribia mume wake lazima awe safi, lazima awe safi. Wako wapi watu ambao wanaweza kuishi utakaso ili waone mabadiliko, ili waongee yaliyo kwenye moyo wao? Kwa sababu maandiko yanasema maombi ya mwenye dhambi ni makelele, lakini maombi ya malkia ni manukato. Maombi ya kanisa ya waliokoka ni manukato, na wanapata haja ya mioyo yao.
Amina. Ndio.
Lakini watu wanakaribia na dhambi, watu wanakaribia na mikoshi, watu wanakaribia, watu wanasikia neno, hawaruhusu neno liingie liwasaidie ili wakaribie mbele za mfalme na harufu ya lile neno na harufu ya upako.
Ndio. Ndio. Amina. Amina.
Mfalme akauliza, hapana, umeniweza, umeniweza kabisa. Niambie moyo wako inabeba nini?
Ndio.
Hata nusu ya ufalme nitakupa. We niambie saa hii, saa hii niko tayari kukupa nusu ya ufalme. Or mfalme Ahasuero alitawala kuanzia Afrika, kuanzia Ethiopia, hapa Kushi, Ethiopia, mpaka kule India, mpaka kule India, Iraq. Ndio ilikuwa utawala wake. Anamwambia nitakupa nusu ya ufalme, na ilikuwa 127 majimbo. Sasa anasema manake wewe utakamata majimbo ngapi? Makumi sita na ngapi? Makumi sita na nne na makumi sita na nne. 63.5. Yote nitakupa. Nusu ya ufalme nitakupa. Lakini malkia akasema ndio mfalme, lakini nusu ya ufalme hata unanipa, kesho ndakufa, kesho ndakuacha, na hii mapishi yenye umekula hautayakula tena, kwa sababu katika maisha yangu kuna mateso, kuna kifo inanitafuta, na hainitafuta peke yangu, inatafuta na wote waliozaliwa na wewe na mimi.
Amina. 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 Yes. Amina. Amina.
Washemeji yako watakufa, wa baba yako walionizaa watakufa.
Amina. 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 Yes.
Kwa hiyo hata unipe nusu ya ufalme, nitakufa, nitakuacha baba, na hii mapishi hautayaona.
Yes. Yes. Amina. Yes. Amina.
Ai, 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 mfalme akasema haya, ya, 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 kwa hilo sitavumilia.
Amina. Amina. Ndio.
Mfalme akasema kwa hili sitavumilia.
Ndio.
We kuniacha? Anasema ndakuacha, ndakuacha master, ndakuacha. Mfalme anasema eti nini? Anasema ndakuacha. Hata kama tungeandikiwa kuwa watumwa ningenyamaza. Tungeandikiwa watumwa wa kike na wa kiume ningenyamaza mfalme. Lakini hii mapishi umekula leo, umekula jana na leo, ni ya mwisho.
Mauti iko kwenye mlango wangu, utanipoteza na utanisika tena, napigwa kwa mipanga. Ha? Mfalme akasema, unachosema unakiamini, unakijua? Akasema nakijua, nakijua kabisa, utanipoteza. Mfalme akasema, na mimi kwa hili sitaki nikupoteze, wala kabila lako wala jamaa yako, hakuna atakayekufa.
Amina.
Wewe uniambie tu aliye nyuma ya hii mateso.
Amina. Amina.
Haleluya, haleluya.
Amina. Amina.
Sitaki kukupoteza, wala kabila lako, wala watu wako.
Yes. Amina. Yes.
Uniambie aliye nyuma ya mauaji.
Yes. Yes. Amina. Amina.
Uniambie aliye nyuma ya hii mauaji.
Amina. Amina.
Lakini kukupoteza sitaki.
Yes.
Sitaki.
Amina.
Ha. Anasema utanipoteza, akasema no, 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 no. Sasa nakuomba kitu kimoja Malkia, mimi sitaki unizungushe. Nataka nijue mwanjilishi wa maneno haya. Nataka nijue aliyepanga, nataka nijue aliyepanga ili nimshughulikie, date isifike na asiyemshughulikie.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Ay, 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 ay.
Amina. Yes.
Mfalme akasema, oh, nipe haja yako, nipe haja yako Malkia, nipe haja yako Malkia.
Yes. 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 Amina. Amina.
Kuna wakati mwingine Yesu anaambia mtu wake, anaambia kanisa watoto wake, wala milango ya kuzimu haitawashinda, wala nyoka na nge hazitawaumiza.
Yes. Oh. Yes. Hallelujah. Amina. Amina. Amina.
Nimewapa mamlaka, nitakuwa pamoja na kanisa langu, wala kuzimu wala walozi hawatalishinda kanisa.
Yes. Amina. Oh. Amina. Amina. Amina.
Wakati ya wachawi imeisha, wakati ya Hamani imeisha, wakati ya wachawi imeisha.
Oh, Jésus. Amina. Amina.
Ni wakati ya habari njema, ni wakati ya habari njema, ni wakati ya Kristo, ni wakati ya Kristo kutawala.
Amina. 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 Yes.
Haleluya,
Yes. Amen.
ni wakati wa Kristo.
Amen.
Usinizungushe Malkia,
Amina.
niambie aliye nyuma ya haya maneno.
Amina.
Esther akaona kwamba moyo wa mfalme, mfalme akasema, kose Esther, niko nasema na wewe na niko nakaa. Mfalme akasimama akasema haiwezekani. Mfalme akasema haiwezekani. Akaanza zunguka ndani ya nyumba. Malkia, niambie, aliye thubutu kuwaua, aliye thubutu kukunyosha wewe malkia, anayejua kupika, anayejua kunawa, anayejua hivi, analiye na botea hivi, nipoteze kwanza.
Amina. Amina.
Akakumbuka, akakumbuka akasema, yo Vashti nilimpotezaka na huyu nimpoteze.
Yes. Yes. Amina. Amina.
Ayayayaya, maraba, leo sitapoteza huyu, sitapoteza huyu, sitapoteza huyu, sitapoteza huyu, sitapoteza huyu.
Amina. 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 Yes. Hey.
Yesu anasema katika wale ulionipa Baba, sitapoteza hata mmoja.
Amina. Amina. Yes.
Katika kitabu cha Yohana Yesu anasema katika hawa Baba ulionipa sitapoteza hata mmoja.
Hallelujah. Amina. Ndio. Ndio.
Nataka wote wawe pamoja nami, waone utukufu wangu ulioniwekea katika hawa walioniamini.
Ndio. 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 Ndio.
Sitaki nipoteze hata mmoja wao, hata mmoja wao.
Yes. Amina. Amina.
Mfalme akasema, hii michezo sitaki kuoa tena,
Amen. Amina. Oh. Asante.
sitaki kuoa tena, sitaki kuzika mke.
Amina. Amen.
Kanisa haliwezi zikiwa,
Hallelujah. Amina.
kanisa haliwezi zikiwa, haiwezekani.
Amina. Amen.
Mfalme akasema sitaki kuzika, niambie, niambie.
Ndio.
Akazunguka ndani ya nyumba, Malkia, niambie, niambie mbio, niko na uwezo ya kumumaliza. Tarehe na haiyafika mama, niambie umenipendeza, niambie, nieleze, nieleze mama, niambie nimupige, niambie nimupige.
Yes. Amina. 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 Yes.
Hey, mfalme akaanza tetemeka, akaanza tetemeka kwa hasira, akaanza tetemeka kwa hasira.
Amen. Oh. Hallelujah. Yesu.
Niambie ni mumaya, niambie, niambie, niambie ni mkuu.
Amina. Oh, Yesu. Amina.
Hai, niambie Esther.
Oh. Yesu.
Esther akaona mfalme na mikamika, akamwambia ni huyu mtesi na mtu mubaya Hamani.
Asante Baba.
Mfalme akaenda nje, akasema yo, Kumbe adui yangu ni yule tunakula naye.
Yes. Ndio.
Kumbe adui yangu ni yule aliye
Ndio. Ndio.
mfalme.
Haleluya.
Ni Hamani.
Amina.
Ni Hamani.
Amina.
Wakati ya Hamani imeisha.
Amina. Yes.
Asubuhi ya leo.
Yes.
Wakati ya Hamani.
Yes.
Wakati ya Hamani.
Ah.
Wakati ya Hamani imeisha.
Amina.
Imeisha.
Amina.
Imeisha.
Yes.
Mtetezi wa kanisa.
Hey.
Mtetezi wa kanisa.
Amina.
Mtetezi wa kanisa.
Amina. Yes.
Yuko hai.
Yes.
Yuko hai. Yuko hai. Yuko hai.
Yes. Amina. Amina.
Mtetezi wa kanisa. Mtetezi wa kanisa. Mtetezi wangu.
Amina.
Yu hai, yu hai.
Ya.
Wakati ya wachawi imeisha Butembo.
Amina.
Wakati ya walozi imeisha Butembo.
Amina. Amina.
Wakati ya Waafrika imeisha Butembo.
Oh,
Wakati ya
Ya.
Wakati ya imeisha Wakati ya Waurane imeisha Butembo.
Amina. Amina. Amina.
Katika jina la Yesu.
Amina.
Wakati ya sanamu.
Amina.
Wakati ya sanamu.
Amina.
Imeisha Butembo.
Yes.
Imeisha Butembo.
Yes.
Wakati ya sanamu.
Yes.
Wakati ya sanamu.
Ndio.
Wakati ya sanamu.
Ndio.
Imeisha.
Ndio.
Katika jina la Yesu.
Ah.
Wakati ya kuonewa.
Ba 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 ba.
Imeisha.
Yes.
Ay, ay, ay,
Oh, Jehovah.
Yes.
Yes. Oh, hallelujah.
Simama mahali uliko.
Hallelujah.
Simama mahali uliko, wewe ni malkia. Wewe ni malkia. Wakati ya kutupa Yona imefika ndani ya bahari.
Oh, hallelujah.
Ili ufike Tarasisi, ili ufike ku destination yako, ili ufike kwenye mwelekeo wa maisha, ili ufike kwenye biashara yako, ili ufike kwenye utimilifu wa maono.
Oh, Jesus. Ndio. Ndio. Yes. Oh.
Hai Yesu, wewe ni Mungu. Inua mikono yako mbele za Bwana, mwambie Baba, ninaamini leo kwamba wakati ya Hamani imeisha ndani ya ndoa yangu, imeisha ndani ya kazi yangu, wakati ya mizaa, wakati ya michezo, wakati ya walozi, wakati ya wafumu imeisha, wakati ya wafumu imeisha, wote waliopandisha wafu ili tushindwe imeisha wakati yao.
Oh, Jesus. Hallelujah. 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 Oh, Jehovah. Oh. Hallelujah. Oh, Jehovah.
It is our time now.
Hallelujah, Jehovah.
It is our time now.
Tunaamini Jehovah.
It is our time now.
Tunaamini Jehovah.
This is our time.
Tunaamini Jehovah.
It is our time, Lord.
Tunaamini Jehovah.
Preach the gospel.
Tunaamini Jehovah.
Preach the gospel.
Tunaamini Jehovah.
Over the world.
Tunaamini Jehovah.
World.
Tunaamini Jehovah.
It is our time.
Tunaamini Jehovah.
It is our hour.
Tunaamini Jehovah.
It is our time.
Tunaamini Jehovah.
It is our time.
Tunaamini Jehovah.
It is our time.
Tunaamini Jehovah. Tare alo Baba. Tare alo Jehovah. Tunaamini Baba. Tunaamini Baba. Tunaamini Jehovah. Tunaamini Jehovah. Tare alo Baba. Tare alo Baba. Tare alo Baba. Tunaamini Jehovah. Tunaamini Baba. Tunaamini Baba. Tunaamini Baba. Tare alo Baba. Tare alo Baba. Tare alo Baba. Tare alo Baba. Tunaamini Jehovah. Tunaamini Jehovah. Tunaamini Baba. Baba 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 Baba. Tunaamini Jehovah. Tunaamini Jehovah. Tunaamini Jehovah. Tunaamini Jehovah. Tunaamini Jehovah. Tare alo Baba. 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 Tunaamini Jehovah. Tunaamini Jehovah. Tunaamini Jehovah.
It is our time. It is our time.
Oh, Jehovah, Baba, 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 Jehovah, Baba, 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 Baba.
Hai.
Tunaamini Jehova, tarehe ya leo Baba, siku ya leo Jehova, tunaamini Baba, tunaamini Jehova, wewe ni Mungu Jehova, wewe ni Mungu Jehova, tunaamini Baba, tunaamini Jehova, tarehe ya leo Baba, tarehe ya leo Jehova, tarehe ya leo Jehova, tunaamini ya kwamba Baba Wewe ni Mungu Jehova, wewe ni Baba.
Yes. Imeisha. Wakati ya dhambi imeisha maisha yetu, mili yetu, wakati ya uovu, wakati ya amani, wakati ya mateso, wakati ya mateso, wakati ya mateso, wakati ya mipaka imeisha.
Baba, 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 Ay, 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 ay. Tunaamini Jehova, tunaamini Baba, tunaamini Jehova. Tarehe ya leo Baba, tarehe ya leo Jehova, tarehe ya leo Baba, tarehe ya leo Jehova, tunaamini Baba, ijulikane ya kwamba Baba wewe ni Mungu Jehova, wewe ni Baba, wewe ni Baba, wewe ni Baba, wewe ni Jehova, wewe ni Jehova, wewe ni Jehova, wewe ni Jehova.
Hey, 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 hey. Yes. Tarehe ya leo, tarehe ya leo, tarehe ya leo. It is our time. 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 Hey. Wakati ya giza imeisha. Wakati ya giza imeisha.
Tunaamini Baba, tunaamini Jehova, tarehe ya leo Baba, tarehe ya leo Jehova, tarehe ya leo Jehova, wewe ni Mungu, wewe ni Baba.
Tarehe ya leo. Yes. Yes. Wakati ya walozi imeisha. Tawala nyumba zetu. Wakati ya makahaba kutawala waume zetu imeisha.
Oh, Jehova, Baba, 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 Baba.
Hey, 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 hey.
Oh, Jehova Baba, wewe ni Mungu Jehova.
Weka mikono yako juu mbele za Bwana. Weka mikono yako nikuongoze katika maombi.
Haleluya, haleluya,
Weka mikono yako juu. Wakati ya shetani kutawala mume wako imeisha. Wakati ya shetani kutawala kazi yako imeisha.
haleluya. Ndio,
Wakati ya shetani kutawala watoto wako, wakati ya shetani kutawala imeisha.
haleluya. Oh Jehova,
Ni wakati ya mfalme wa falme.
ndio,
Ni wakati ya Yesu ndani ya watoto wetu.
ndio, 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 ndio,
Ni wakati ya Yesu ndani ya mume wako. Wakati ya mateso, wakati ya dhambi imeisha.
ndio,
Wakati ya dhambi imeisha.
ndio.
Wakati wa michoko ya walozi imeisha.
Oh Jehova, haleluya.
Wakati ya kuchezewa, wakati ya kuonewa imeisha katika jina la Yesu.
Oh Jehova.
Tarehe ya leo, kila aliyekuonea, kila aliyekuonea lazima aheshimu, lazima aheshimu, lazima watesi wote, watesi wote.
Haleluya. Yes. Oh.
Oh!
Haleluya.
Hai, hai.
Haleluya. Haleluya.
Wakati ya kutupa vitu ndani ya bahari imeisha.
Haleluya. Haleluya.
Wakati ya kutupa vitu ndani ya bahari imeisha.
Haleluya. Haleluya.
Yes.
Haleluya. Tarehe ya leo Baba, tarehe ya leo Jehova, tarehe ya leo Jehova, tarehe ya leo Jehova, ijulikane ya kwamba Baba wewe ni Mungu Jehova.
Oh. Yes. Tulitupa mizigo baharini, lakini tarehe ya leo tunakataa, tunakataa kuharibikiwa, tunakataa kuonewa, tunakataa kushushwa, tunakataa kushindwa.
Ndani ya tarehe ya leo Baba, tarehe ya leo Jehova, ijulikane ya kwamba wewe ni Mungu Jehova, wewe ni Baba, wewe ni Baba, wewe ni Baba, wewe ni Baba, wewe ni Jehova Baba.
Hai, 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 hai. Turudishiwe kila tarehe, kila tarehe ya kuangamia tunaifuta.
Tarehe ya leo Baba, tarehe ya leo Jehova, tarehe ya leo Jehova, tarehe ya leo Jehova, wewe ni Baba, wewe ni Jehova.
Oh, au nom de Jésus Christ.
Haleluya.
Weka mikono yako, weka mikono yako mbele za Bwana.
Oh Yesu.
Oh,
Haleluya.
sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, tarehe ya leo kwa mamlaka ya neno lako, kwa mamlaka ya neno lako, kila andiko la mauaji ya kazi yangu ninalifuta tarehe ya leo.
Bwana Yesu, Bwana Yesu, tarehe ya leo, kwa mamlaka ya neno lako, kwa mamlaka ya neno lako, kila andiko ya mauaji ya kazi yangu ninalifuta tarehe ya leo.
Kila andiko la kushindwa nalifuta tarehe ya leo katika jina la Yesu Kristo.
Kila andiko ya kushindwa nalifuta tarehe ya leo katika jina la Yesu Kristo.
Kila andiko, kila mauti, kila mauti ndani ya kazi, ndani ya nyumba, ndani ya uzao, ndani ya mipango, tarehe ya leo ninaifuta kila barua ya kifo, ya kifo, naizima, naifuta tarehe ya leo kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kila andiko, kila mauti, kila mauti ndani ya kazi, ndani ya nyumba, ndani ya uzao, ndani ya mipango, tarehe ya leo ninaifuta kila barua ya kifo, ya kifo, naizima, naifuta tarehe ya leo kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Maandiko ya walozi, ya wachawi, ya wafrima juu ya maisha yangu, juu ya kazi yangu, maandiko ya magonjwa juu ya mwili yangu naizima kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Maandiko ya walozi, ya wachawi, ya wafrima juu ya maisha yangu, juu ya kazi yangu, maandiko ya magonjwa juu ya mwili wangu naizima kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Jeshi napiga mikono, jeshi napiga mikono, nazima, zima, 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 zima.
Jeshi napiga mikono, jeshi napiga mikono, nazima,
Ay, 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 ay.
nazima tarehe ya leo.
Pa, pa, pa.
Jeshi napiga mikono, ninazima kila maandiko ya wachawi, kila barua ya wachawi ninayazima tarehe ya leo Baba, tarehe ya leo Jehova, ninazima, ninazima tarehe ya leo Ninazima, ninazima, ninazima mipango ya wachawi yote wa Freemason na simu yao, maandiko yao, vibarua yao, vibarua yao, vibarua yao, vibarua yao, vibarua yao, ninazima, ninabomoa, ninavizima, ninaviefase, ninaviefase, ninaviefase au nom puissant de Jésus.
Yes, yes, nazima, nazima, nazima. Pa, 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 pa. Yes, tarehe leo, tarehe leo, tarehe leo,
Ay, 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 ay.
Usemi.
Nazima, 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 tarehe Baba, tarehe Jehova, nazima, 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 kila miandiko yao, miandiko yao, nazima, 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 au nom puissant de Jésus, nazima maneno yao yote, ninayazima, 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 ninayazima kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Oh, Jehova.
Zima kila andiko, zima kila andiko, zima kila andiko, barua ya mauti, barua ya dhambi, kila utumwa juu ya mume wako, juu ya ndoa yako, juu ya watoto wako, juu ya kazi yako, juu ya watu wako,
Baba, katika jina la Yesu Kristo, nazima, ninazima, ninaharibu, ninabomoa kila barua yote ya shetani, ya mashetani, ya wachawi, ya wachawi, ya magonjwa, ninayazima, ya vifo, ninayazima, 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 au nom puissant de Jésus, ninayazima, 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 tarehe pa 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 pa, nazima, nayazima, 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 tarehe Baba, kila miandiko Jehova ya magonjwa, ya vifo, ya kuacha, ninayazima, ya kusira, ninayazima, ninayazima, ninayasuprime ndani ya asubuhi ya leo Baba, tarehe Baba, tarehe Jehova, nazima, nayazima kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, nazima, nazima, nayazima, nayazima
La kutokupata, kwa jina la Yesu. Ninazima mateso, nazima magonjwa, andiko ya magonjwa nayafuta kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu, nazima, nayazima, nayazima, tarehe Baba, tarehe Jehova, tarehe Jehova, tarehe Jehova, ninazima, ninayazima kila miandiko yote walioandika Jehova, yote ya magonjwa, yote ya magonjwa, yote ya vifo, ninayazima, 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 tarehe Baba, ninayazima, au nom puissant de Jésus, ninayazima, ninayazima, ninayazima kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninayazima, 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 tarehe Baba, tarehe Baba, tarehe Baba, tarehe Baba, nayazima, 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 tarehe Baba, Jésus Christ.
Yesu Kristo. Weka mikono yako juu. Kila Yona unaenda kumkamata na kumtupa baharini. Yona aliacha watu wanapoteza biashara. Yule anayesababisha biashara yako kukwama, yule anayesababisha biashara yako kutokuendelea, yule ni Yona ambaye amefanya safari yako kuwa mzito. Kwenye ungemaliza mwezi unamaliza miaka. Kwenye ungevuka mapema unamaliza miezi. Kwenye ungevuka dakika 2 unavuka baada ya miaka 10. Unaenda kumsumba Yona na kumtupa ndani ya Hosea kwa jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu.
Baba, katika jina la Yesu.
Kila Yona kila mwanjilishi, wa mateso, ya biashara yangu, ninamchukua, ninamutupa, katika bahari, kwa jina la Yesu, Kila anayesababisha, nisifikie lengo, nisifikie malengo, namutupa, namutupa, na magonjwa, wajumbe wa magonjwa, nawatupa, mbali na maisha yangu, mbali na maisha yangu, Jeshi napiga mikono,
Kila Yona, kila mwanjilishi wa mateso wa biashara yangu, ninamchukua, ninamtupa katika bahari, kwa jina la Yesu. kila anayesababisha nisifikie lengo, nisifikie malengo, namutupa, namutupa na magonjwa, wajumbe wa magonjwa, nawatupa ndani ya maisha yangu, mbali na maisha yangu. Jeshi napiga mikono.
Bomoa.
Jeshi napiga mikono Baba, ninaangusha kila wajumbe, ninaangusha kila Yona, ninamtupa ndani ya maji, kila Yona maisha, kila Yona na maisha, kila Yona maisha, tarehe ya leo Baba, ninamutupa ndani ya maji, ninamutupa tarehe ya leo Baba, ay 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 ay, tarehe ya leo Baba, tarehe ya leo Baba, tarehe ya leo Baba, tarehe ya leo Baba, kila Yona maisha, wa kazi, wa huduma, wa huduma, ninamfagia, ninamchoma, ninamutupa ndani ya bahari, kila Yona Baba, tarehe ya leo Baba, tarehe ya leo Jehova, tarehe ya leo Jehova, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, tarehe ya leo Baba, tarehe ya leo Jehova, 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 kila Yona Jehova wa maisha yetu Baba, wa kazi Jehova, wa huduma mahali hapa, kila Yona wa huduma mahali hapa, ninamutupa ndani ya maji, ninamutupa, ninamutupa kila Yona Jehova wa MERVN Baba, ninamupomoa, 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 ninamupomoa.
Kila Yona,
Namupomoa, namupomoa, namupomoa kila Yona maisha, Yona biashara, Yona wa huduma mahali hapa, ninamupomoa, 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 tarehe ya leo Baba, tarehe ya leo Baba, namupomoa. Ay, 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 ay. Baba, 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 baba. Oh, Baba, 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 baba. Ay, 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 ay. Namupomoa, ninamupomoa, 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 ninamupomoa. Tarehe ya leo Baba, tarehe ya leo Jehova, tarehe ya leo Jehova, ninamupomoa, ninamupomoa kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
kila Yona, namuzamisha,
Kila Yona maisha Baba, Yona wadui Baba, huyo Yona Jehova wa kazi zetu Baba, wa huduma mahali hapa, Yona wa huduma mahali hapa, tunamuzamisha ndani ya bahari kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tarehe ya leo Baba, tarehe ya leo Jehova, tarehe ya leo Baba, tarehe ya leo Baba, tunamupasua, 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 tunamupasua ndani ya hiyo maombi Baba, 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 tarehe ya leo Baba, tarehe ya leo Baba, ninamupasua, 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 ninamupasua. Ay, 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 ay. Namupasua, namupasua, ninamupasua, ninamupasua. Tarehe ya leo Baba, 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 tarehe ya leo Baba. Ay, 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 ay. Baba, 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 Baba.
Yes.
Hallelujah.
Yes.
Oh, Jehovah.
Oh.
Oh, Jesus.
Yes.
Asante Yesu.
Tarehe ya leo.
Hallelujah.
Kila Yona.
Hallelujah. Hallelujah.
Zame leo.
Oh, Jehovah. Baba, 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 Baba. Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kila Yona Jehova ndani ya Mervena Baba, ndani ya huduma Jehova, ndani ya kazi zetu Baba, tunamutupa ndani ya maji, tunamuzamisha ndani ya maji Jehova, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, tunamubomoa, tunamubomoa kila Yona Jehova wa maisha yetu, watu Jehova wa maisha yetu, kila Yona Jehova wa huduma mahali hapa, tunamutupa ndani ya maji kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kila hamani leo, kila andiko lazima lizame leo. Andiko za magonjwa, andiko za mateso, andiko za asili tarehe leo, andiko za madharau. Oh Yesu, kila Yona, kila Yona. Oh, oh, yes, Yesu, kombo na yo mokangoli, Yesu, oyokaka mabondeli na Yesu,
Tarehe lupaba, tarehe lupaba, tarehe lupaba. Oh, yes. Ay, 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 ay.
mokwei, kombo na yo eleki nyonso.
Hallelujah. Oh, Jehovah. Oh, Jésus. Hallelujah.
Yemba Yesu, Yesu, kombo na yo mokangoli, Yesu, oyokaka mabondeli na nga Yesu, otombolaka mokwei, kombo na yo eleki nyonso.
Yesu oyokaka mabondeli, Yesu kotombolaka bokwei, kombo na yo eleki nyonso.
Yemba Yesu, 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 kombo na yo mokangoli,
Yesu Kangoli, Yesu oyokaka mabondeli, Yesu kotombolaka bokwei, kombo na yo eleki nyonso.
Yesu, oyokaka mabondeli na nga Yesu, otombolaka mokwei, kombo na yo eleki nyonso. Oza Nzambe, Nkolo na ngai, Yesu mwinda pe bomoi.
Oh Jehovah, oh
Oza Nzambe, yoza Nzambe, Nzambe na bikamwa, Nkolo na ngai, Yesu mwinda pe bomoi.
Nzambe kulunanga, Yesu mwinda pe bomoi, yoza Nzambe, yoza Nzambe kulunanga, Yesu mwinda pe bomoi, yoza Nzambe, yoza Nzambe kulunanga, Yesu mwinda pe bomoi, yoza Nzambe, yoza Nzambe kulunanga, Yesu mwinda pe bomoi, yoza Nzambe, yoza Nzambe kulunanga, Yesu mwinda pe bomoi, yoza Nzambe, yoza Nzambe kulunanga, Yesu mwinda pe bomoi, yoza Nzambe,
Yoza Nzambe, yoza Nzambe, yoza Nzambe, Nzambe Nkolo na Yesu, Yesu mwinda pe bomoi. Yoza Nzambe, yoza Nzambe, yoza moko te akokani na yo Nzambe, Nkolo na ngai, Yesu mwinda pe bomoi. Yoza Nzambe, ya Nkolo na Nkolo na ngai yo. Oh, yoza Nzambe, Nzambe na bikamwa, Nzambe na nguya Yawe. Eh, yoza Nzambe Yawe, Nzambe na bikamwa, ya Nzambe na bikamwa Yawe, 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 Yawe Nzambe, Nzambe na nguya, Nzambe na bikamwa, yo nde Nzambe na ngai Yawe.
Nzambe kulunanga, Yesu mwinda pe bomoi, yoza Nzambe.
Oh Yesu, haleluya, haleluya. Weka mikono yako juu nikubariki.
Oh Yesu, oh Jehova,
Wewe ni Mungu wetu Mwokozi, wewe ni Jehova Baba, wewe ni mponya wetu Mungu.
wewe ni Mungu Jehova.
Ninaamini Yesu, kila aliyekaribia hapa akiwa anaonewa, kuanzia tarehe leo, kilichokuonea kizame katika jina la Yesu Kristo.
Oh, yes, yes,
Kila adui aliyekuonea, kila magonjwa iliyokuonea, kila tabu iliyokuonea, katika jina la Yesu na iamuru ikuachilie Kila ulemavu wa aina yote, kila ulemavu ya dhambi iliyokuonea, ninaiamuru kwa jina la Yesu ikuachilie.
Amen. Hallelujah, hallelujah. Yes, Hallelujah.
Kila ugonjwa uliyeikalia nyumba yako, ninaiamuru katika jina la Yesu ikuachilie.
Hallelujah.
Wewe unayenifuatilia, kila kilichokuleta chini, kila Yona aliyesababisha uharibifu katika biashara yako, aliyesababisha uharibifu katika ndoa yako, azame tarehe ya leo katika jina la Yesu.
Oh, Jehovah. Yes. Hallelujah. Oh. Hallelujah. Oh, Jehovah. Oh, Jehovah. Yes.
Kila mchawi, kila mlozi, kila marabu, kila mfrima aliyesimama juu ya maisha yako, tarehe ya leo Hamani wako anguke.
Oh, Jesus. Asante Yesu. Asante Jehovah. Asante Baba. Asante Baba. Asante Baba. Asante Baba. Asante Jehovah.
Kila poligami aliyesimama, kila malaya aliyesimama kinyume cha ndoa yako, kinyume cha mume wako, kila uharibifu katika jina la Yesu naiangusha, naiangusha, naiangusha katika jina la Yesu.
Asante. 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 Asante Jehovah. Asante Jehovah. Asante Jehovah. Oh Jehovah. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Oh.
Kila roho ya mauti iliyosimama mbele yako, iliyosimama mbele ya nchi, iliyosimama mashariki ya Kongo, naivunja katika jina la Yesu.
Hallelujah. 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 Hallelujah.
Kila maandishi mabaya, kila maandishi mabaya, kila maandiko mabaya, maandiko ya laana, maandiko ya magonjwa, maandiko ya mateso, maandiko ya kushindwa, maandiko ya mauti, maandiko ya kushindwa, maandiko ya kuchelewa, naifuta tarehe ya leo, naifuta, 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 juu ya maisha juu ya maisha
Hallelujah. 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 Hallelujah.
katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Hallelujah. Hallelujah.
Hakuna mlozi wala uganga utakaofanikiwa ndani ya maisha yako na kutakasa kwa neno katika jina la Yesu.
Oh, glory to you. Hallelujah. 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 Oh, Jésus.
Kila Hamani aliyevizia maisha yako, aliyevizia kazi yako, aliyevizia kipawa chako, aanguke tarehe ya leo katika jina la Yesu.
Oh, Jésus. Hallelujah. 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 Hallelujah.
Kila uchawi ulioachiliwa kwa kuharibu biashara yako, ninaufuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Hallelujah. Hallelujah. Oh, Jésus. Hallelujah. Oh, Jésus.
Yote yanawezekana kwa damu ya Yesu.
Hallelujah. Hallelujah.
Miujiza inawezekana kwa damu ya Yesu.
Hallelujah. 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 Oh, Jehovah. Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
Oh, Jesus.
Amen. Amen.
Amina.
Amen.
Amina.